Ilikuwaje rahisi kwa Liz kuja kwako na kukuapproach sasa kufanya naye kazi kwa mara ya pili? Kwa sababu ya kwanza tuliona Liz Palace ile ya kwanza ambayo ilizinduliwa pia ulifanya naye kazi, hii ya pili pia kazi yako ilikuwa bora zaidi, ndio maana ameamua kukufuata tena.
Nadhani jibu unalo.
Huenda hiki ambacho kimefanyika pia ni ndoto ya Irene kuja kuolewa. Sasa ndoa zako tumeziona zimepita na zimevunjika, sasa what next?
No, sasa yeah, nitakuja kuolewa very soon.
Umekuwa ukizungumza sana Irene, na recently pia ulisema kwamba tayari miezi inasogea mdogo wake.
Si nimesema mwaka hauwezi kukatika, kwani mwaka umeisha ndugu yangu? Si mwaka bado. Kama hivi unavyoona sasa Liz Wedding Mall ndio itashughulikia harusi yangu nzima. Yes.
Mdogo wake sasa na Krishi.
Sasa si ndio paka tufunge ndoa.
Mwezi wa sita huu hapo ulisema mwezi wa sita tayari.
Tatizo una haraka sana, wewe subiri.
Eh?
Mwaka hujaisha, una haraka, tulia. Subiri mwaka uishe afu niulize.
Unaambia nini wasichana ambao wanakufuatilia kila kukichao leo, kile inapokuwa leo wanatamani kufanya vile ambavyo unavifanya Irene? Leo pia umewasurprise kwa hili ambalo umelifanya. Kipi ambacho unachokwambia wasichana wengi warembo nyuma wamekuzunguka, wanatamani kuwa kama wewe, wakae kama hapo ulipokaa wewe?
Nachoweza kusema kila mtu ana ndoto yake na kila mtu ana imani yake. Kwa hiyo chochote ambacho unakiamini unaweza kukifanya, kifanye kwa juhudi na kwa bidii. Kitu ambacho unaona kwamba ni wewe una uwezo wa kukifanya, usikatishwe tamaa na mtu yoyote, kifanye kwa vile ambavyo unaweza, kwa uwezo wako wote na kumshirikisha Mungu. Na wale ambao wanasoma pia, maana kuna wasichana wengine wanasoma wanaona kama labda watoke kule waingie huko kwenye sanaa na nini, mimi nawashauri waendelee kusoma kwa sababu pia mimi binafsi nikipata nafasi nyingine ya kwenda shule naweza nikarudi shule pia kusoma. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanya muda huu ambacho unahisi ni ndoto yako, kifanye kwa juhudi na bidii, mtu yote asikukatishe tamaa.
Utofauti wa Liz Palace Wedding labda na wedding houses nyingine itakuwa ni nini sasa ili uweze kumvutia mtu aweze kuja dukani hapa?
Vitu vingi sana kama nilivyokuambia. Kwanza sisi tunaanza kumwandaa bibi harusi kuanzia akili yake. Mind, unajua bibi harusi wakiwa wanaolewa wanakuwa kama wanachanganyikiwa fulani. Sasa sisi tunamtengeneza kiakili kwa sababu tuna hao wataalamu wa psychology. Kwa hiyo tunakutengeneza, hatufanyi kitchen party lakini tunakufunda, tunakuelekeza kwa sababu tuna vitu tunavijua vingi sana.
Vitu vitu.
Maana tuliokuwepo humu wengi wamepita kwenye hizo ndoa, kwa hiyo tuna vitu vingi vya kukuelezea.
Wakubwa.
Alafu pia tuna surprise nyingi ambazo tunakufanyia bibi harusi na bwana harusi ambayo inafanya siku yako inakuwa nzuri zaidi. Lakini kubwa kuliko vyote, unapendeza kitofauti, yani huwezi kufanana na mtu yoyote. Nguo ambayo utaipata.